Na mwanamke wa umri wa miaka 51 ambaye ni mama wa watoto watatu anapigania uhai wake baada ya kudaiwa kushambuliwa kikatili na mumewe kuhusiana na ardhi ya familia. Rose Wangui ana maelezo hayo kwa kina.
Florence Mwikali anapambana kitandani kwenye hospitali kuyaokoa maisha yake. Mama huyu wa watoto watatu anauguza majeraha makubwa yaliyosababishwa na mumewe. Inakuwa vigumu kumtambua mama huyu kutokana na majeraha aliyoyapata. Mzozo ulizuka pale mumewe Florence Mwikali anadaiwa kuuza sehemu ya ardhi ya familia hiyo.
Mume wangu akaniambia, kwa sababu ulikataa kuweka sahihi tuuze shamba, nitakuua nikumalize. Nikamwambia usiniue, wacha tuende nikaweke nini, nikaweke hiyo sahihi, usiniue. Akaniambia ulikataa na nitakuua. Akaanza kunikatakata na panga, nikapika nduru. Nilipopika nduru, mi nikaanguka, nikasilai.
Florence anadai yeye na mumewe wa miaka 30 wamekuwa na mizozo wa ardhi.
Mzee alianza maneno za kuuza shamba na hakueleza mtu yoyote. Kuja kushtukia baadaye ameshapata mteja wa shamba, amepatiwa pesa shilingi 250,000.
Of which hata amekula nusu ya hizo pesa. So yeye alikuwa anataka kummaliza ndio at least atoke amuondokee ndio auze hiyo shamba.
Mumewe Jackson Musyoka alitiwa mbaroni na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Tala.